Chebukati alikuwa amefika mbele ya kamati ya bunge kuhusu sheria kufafanua hali halisi ya mambo katika shughuli nzima ya maandalizi ya uchaguzi mkuu mwakani. Chebukati akitetea tume hiyo akisema kwamba imo mbioni kuhakikisha kwamba wanawasajili wapiga kura wengi na kuwa wameweka mikakati kuhakikisha kuwa uchaguzi utakuwa wa haki. Na kuwa japokuwa ni idadi ndogo ya Wakenya waliosajiliwa baada ya wiki ya kwanza, wanaimani kuwa Wakenya wengi watajitokeza na kusajiliwa ifikapo mwisho wa mwezi huu.
The constitution is very clear. I think the issue of Kenyans are entitled to be registered anywhere. Okay, it doesn't say anywhere, it says Kenyans are entitled to be registered to vote. Then the Election Act, then Section 7 comes in and says transfers must be applied for if you want to transfer within 90 days before elections, and the Commission then must consider that application 60 days before elections.
Kuhusu swala la uhamisho wa wapiga kura kutoka kituo kimoja hadi kingine, alisema kwamba kabla mpiga kura ahamishwe kutoka kituo kimoja hadi kingine, ni sharti kwanza aweze kuthibitisha kwamba yeye ni mkazi wa eneo anakohamisha kura.
Now, the transfers issue is we as a commission, then we are guided by the law, and the law in place is Section 7 of the Elections Act, as well as Section Regulation 13C of the Registration of Voters Regulations. Now, this then provides that for a registration officer to ensure, or rather effect an application for transfer, he has to satisfy himself that the particular voter, and this is the regulation 13C of the Registration of Voter Regulations, he has to satisfy himself that a voter is a resident of that area for a period of 6 months.
Aidha, amewahimiza Wakenya wajitokeze kwa wingi na kusajiliwa kama wapiga kura, kwani uamuzi wa ni nani atakayeliongoza taifa umo mikononi mwa wapiga kura.